Ndugu wananchi, uzinduzi wa huduma za upandikizaji mimba na vifaa vya usikivu ni hatua muhimu sana katika kusaidia wananchi ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakikabiliwa na changamoto ya uzazi na watoto pia waliozaliwa wakiwa na changamoto ya usikivu. Kwa hiyo ni faraja kubwa kuona huduma ya upandikizaji mimba sasa itaanza kutolewa kwa mara ya kwanza nchini katika hospitali za umma. Awali huduma hizi zilipatikana katika hospitali binafsi pekee, na niwahakikishie gharama yake ni kubwa kweli. Lakini vile vile huduma hii ya upandikizaji mimba licha ya kutolewa na vituo binafsi vya hapa Dar es Salaam na Arusha, wananchi wengi walilazimika kutafuta huduma hiyo nchi za nje ikiwemo Uturuki, Afrika Kusini na jirani zetu Kenya. Hivyo napenda kutoa pongezi nyingi kwa Wizara ya Afya, Bodi ya Wadhamini, management ya hospitali yetu, madaktari na wataalamu wa Hospitali ya Taifa Muhimbili kwa kuanza mradi wa huduma ya kupandikiza mimba. Tuwapigie makofi. Nilinong'onezwa hapa kwamba mradi huu ulianza mwaka 2019 na nimejionea mwenyewe kuwa umetekelezwa kwa viwango vya hali ya juu sana. Lakini nawapongeza pia kwa kutekeleza mradi huu kwa kutumia fedha za mapato yenu ya ndani bilioni 1.2. Profesa Janabi, hongera sana. Hatua nzuri sana ya kujitegemea. Kwa kweli hatua hii ni mfano wa kuigwa na unapaswa kuendelezwa katika hospitali zetu nyingine. Lakini nimeambiwa pia kwamba kabla ya mwaka 2017 huduma ya kusaidia usikivu cochlear implant ilikuwa haipatikani hapa nchini na iliwalazimu wenye changamoto ya kusikia kupelekwa nchi za nje ambapo pia gharama ni kubwa. Kwa hiyo ninafurahi kuwa kwa sasa huduma hii inatolewa na wataalamu wetu wa ndani na itapunguza gharama za matibabu. Kwa hiyo hatua hii ya Hospitali ya Taifa Muhimbili ni utekelezaji wa azma ya serikali kupunguza idadi ya wagonjwa wanaokwenda kutibiwa nje ya nchi kutokana na upungufu wa wataalamu bobezi au ukosefu wa vifaa vya kutolea huduma zinazohusika. Wote tumesikia hapa maombi au mapendekezo ya msamaha wa kodi kwenye vifaa muhimu katika huduma za upandikizaji mimba ili kusaidia kushusha gharama za huduma hiyo. Kwa hiyo, Mheshimiwa Waziri wa Afya, ninakutaka ukutane sasa na Waziri wa Fedha muone namna bora ya kutekeleza pendekezo hili. Mimi naamini ni jambo muhimu sana.